La visa vya ukosefu wa usalama eneo hilo. Wenyeji hao wanasema japo wameripoti mara kwa mara, hakuna hatua ambayo serikali inachukua.
Hasira ziliwapana, yote hayo ni kufuatia kudhoofika kwa hali ya usalama. Licha ya ripoti kadhaa kwa maafisa wa utawala wa eneo, hatua madhubuti hazijachukuliwa.
Watoto wetu wenzetu, vijana wenzetu wako na nguvu, wanaweza fanya kazi wapate mapato zao, lakini hapa shida inakuja ya kwamba wanaingia kwa nyumba wanaiba vitu zetu. Kuku, siwezi fuga kuku, mbuzi zinaenda. Haya, kuna shida ingine, kuna hii mambo ya pombe, hii local brewery. Kuna pombe yenye inapikwa hapa kwa Daudi na Kogao. Wanaenda sijui sasa, hiyo ndio inaleta shida yenye inafanya wanaenda wanaiba kuku zetu, mahindi. Mtu anabeba mahindi mpaka kwa nyumba.
Kirina Handa, mkazi mwingine, alizungumzia hofu inayotanda katika jamii.
Sijui kama ni shida ya njaa ama ni shida gani. Wanatembea usiku, wengine wanakata watu na panga usiku, wengine hawana heshima, wanakunywa pombe. Baada ya kutumia pombe na madawa za kulevya, wanakuja kuvunja vitu kwa nyumba za watu, wanaiba.
Daniel Okoth, ambaye nyumba yake inadaiwa kuchomwa kwa kundi hilo hilo, alilalamika kwamba hata makamanda na wasaidizi wa eneo hawajasaidia kamwe wanapokuwa katika shida.
Maranyona na watu wa Kawere Village, Gotabiro sub location pamoja na Central Sacco, kwa sababu tunapakana. Mimi naomba Raymond Omolo achukue hii hatua. Hii ni kitu ambayo ni ya maana kabisa, na hatutaki kuchukua sheria mkono yetu. Kama si hivyo, tutachukua sheria mkono yetu, tutawaua hao waisi wote, kwa sababu wanasumbua watu hapo. Wamama hawezi fuga kuku, wamama hawezi fuga ng'ombe, wamama mpaka sufuria wanatoa, hata jiko wanaiba kuku, wanachinja, wanakula.
Katika jaribio la kuvuta tahadhari kwa hali yao, wakazi hao walisimamisha usafiri kwenye barabara ya Migwena Wagusu. Kwa haraka, walitaka mamlaka ya usalama katika eneo hilo kuingilia kati na kushughulikia hali tete. Bridget Agola, Look Up TV.